Wakongwe katika eneo la Loitokitok, kaunti ya Kajiado, wanapitia wakati mgumu kutokana na makali ya njaa. Wakongwe hawa wanahofia hali itazidi kuwa mbaya endapo mvua haitanyesha hivi karibuni, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Robert Masai.
Familia zaidi ya 600 zilifika katika maeneo ya Kimana, Lemongo na Ingisanjani kutafuta chakula cha msaada. Miongoni mwao ni kina mama wakongwe ambao pia walikuwa wamefika hapa kuona iwapo watabahatika kupata chakula hicho. Tulikutana na Joyce Kandisho mwenye umri wa miaka 69 akiwa kwenye foleni. Joyce anasema njaa imezidi nyumbani.
Kama kuna mashamba hakuna kitu tunakula, hakuna kweli, tunakaa tu, inji ni kafu, tunalala njaa. Unaenda unaomba mkoko kama hii, kama kijana yake amemletea unga kilo 2, namwambia koko nipe kidogo ya kikombe, unashotewa kikombe, tunakunywa uji, tunalala. Saa ingine tunakosa hiyo uji, tunakunywa maji.
Anasema angalau leo familia yake itapata cha kutia mdomoni, ila msaada huo ni tone kwenye bahari ya baa la njaa.
Najua watoto wangu saa hii nimekuja hapa anafurahia, maana anasema koko atakuja na kitu. Atuletie tafadhalini chakula, maana kweli tunakaa tuna njaa kabisa. Usione mtu yeyote amekuja hapa hana njaa.
Joyce hakuwa peke yake, wenzake pia walikuwa hapa.
Watu unaweza kulala kama siku mbili tatu, ikiwa hata hajapata tena ya kupika usiku na mchana.
Analala na njaa, watoto saa ingine kuamuka kwenda kutafuta nakosa, narudi nyumbani hakuna kitu.
Unakuta saa ingine wazazi anaenda shuleni kwenda kutafuta ile chakula ya watoto anakula.
Chakula ni bahati tu, kama vile sasa tukiitwa msaada, tunashukuru Mungu sana kwa sababu hali ni mbaya, hata pesa yenyewe kupatikana ni shida.
Chakula hicho ambacho ni unga, mafuta ya kupikia, maziwa miongoni mwa vyakula vingine kilinufaisha familia 650 kutoka eneo hili la Loitokitok, waathiriwa wakiitaka serikali kutoa msaada zaidi haswa kwa wakongwe, wajawazito na watoto.
Chakula ambayo tuliotesha msimu uliopita saa hii imekauka, na kwa hivyo hali sio hali.
Kuna watu ambao tumeongea nao karibu wiki mzima hawajaweza kuwa na chakula katika manyumba zao. Wengine ni walemavu, wengine ni wazee, wajane, na hawa ndio watu hasa tumeweza kuangalizia wakati huu na chakula hii kidogo tumepata ili tuweze kuwasaidia. Kwa hivyo watu wanapitia njia ngumu sana katika maisha yao. Hata chakula inapopeanwa na serikali na wahifadhi wengine, fikirieni kwanza wale ambao ni wakongwe na wazee.
Eneo la Loitokitok kwa miaka mingi inafahamika kama kapu la vyakula hapa Kajiado, lakini kwa misimu mitano eneo hili sawa na maeneo mengine ya Kajiado haijapokea mvua, ambapo wenyeji wanazidi kupoteza matumaini kutokana na kiangazi ambacho kinazidi kutawala. Robert Masai, runinga ya Citizen, Loitokitok.